Khutba yetu ya leo insha Allah yazungumzia likizo ndefu hii ya mashule na vipande vya maini yetu, watoto wetu. Tuna wajibu gani kama wazazi juu ya jukumu hili la watoto ambao Allah tabaraka wa taala amejalia watoto ni tunu na ni zawadi kutoka kwake. Vitu vyote watu waweza kujipatia wakenda mbio, lakini wameshindwa. Mwenye mali aweza kununua mkate utakao, gari atakalo, lakini anashindwa kumpata mtoto. Ana mamilioni lakini hana mtoto hata mmoja. Ni kuonyesha jambo hili ni katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala anaonyesha uwezo wake na utendaji wake, kama alivyosema katika Qur'ani, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Lillahi mulku samawati wal ardi, ni wa Allah tabaraka wa taala ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, yeye Allah ndiye huumba kile anachokitaka. Yahabu liman yashau inatha, akamzawidi akamtunuku anayemtaka mtoto wa kike. Subhanallah, angalia Qur'ani ilivyotiba kwa mwanadamu. Qur'ani haikubakisha sehemu ambayo kuna tatizo la mwanadamu ila imetibu. Miongoni mwa tatizo la mwanadamu ni katika mtoto. Hata akawa pale leba nje pale maternity, asubiri mkewe ameenda kujifungua, lau akitoka yule msaidizi akamwambia alhamdulillah, mke wako amejifungua, swali la kwanza likimtoka atasema mume mke, au si kweli? Kwanza atauliza mume. Qur'ani kwa kuitengeneza tabia hii kwamba hakuna tofauti katika watoto, abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu, hamjui ni nani ambaye kwenu atakayewafaidisha, hauna ujuzi huo. Kwa hivyo usitofautishe. Allahu tabaraka wa taala akaanza yahabu liman yashau inatha, yule ambaye wewe humweka mwisho, Allah akamwanza na huyo, humtunuku anayemtaka mtoto wa kike. Ole wao wale makafiri wanaosema Waislamu wananyanyasa wanawake. Si kweli. Waislamu wanawatunza na kuwalinda wanawake. Nyinyi mnataka kuwadhalilisha na kuwafedhehesha wanawake. Na twawahusia wanawake waisome Qur'ani vizuri. Kila mwanamke angalau asilale ila kupitia aya moja ya Qur'ani. Tafsiri zimejaa za Kiswahili, za Kiingereza, aweze angalau kuipitia aya moja tafsiri yake, ili asiekwe mchanga wa macho. Maadui wanamwambia hii dini hii inawanyanyasa, inawadhulumu, inawabeza. Hapana, hakuna dini iliyomkirimu mwanamke kama dini ya Kiislamu. Allah akasema zawadi yake ya kwanza ni ya kike, yahabu liman yashau inatha. Lakini picha kwa kujulikana, wanawake zetu leo hawasomi, na hata walipopata mwamko wa kusoma leo ukisikia hata zile yale matangazo ya kufaulu kwa watoto kwenye mitihani, watoto wa kike wanachukua namba za kwanza, lakini upande wa dini tumesahau. Na kumbe mwanamke utakapomsomesha dunia asiijue dini, umejifedhehesha wewe. Ni wangapi walopeleka watoto wao wa kike ma university wamefikia kujinyonga kwa aibu walizozipata kwa binti zao, kwa sababu alienda hana misingi ya dini yake, Hakujengwa kiimani, hajitambui. Akenda kule aambiwa, wewe wanyanyaswa, hii siyo dini, hii si hivi. Akaingia kwenye mfano wa watoto wa kike na ulimwengu leo unavyowachukia ni mfano wa mbuzi na kondoo walokuwa wametengezewa fensi nzuri ya kuwahifadhi. Ndani kuna maji, kuna nyasi, kuna kila kitu, hawezi hata mbu kuwaingilia, namna ilivyotengenezwa ile sehemu yao ya maisha. Kwa hivyo mbwa mwitu wakakuwa wanakufa njaa kule nje, hawapati mbuzi wa kumvamia, yuko kwenye ulinzi kamili, boma limetengenezwa vizuri. Siku moja mbwa mwitu wakaweka mitingi yao, wakasema lazima tutafute mbinu ya kula, tutakufa njaa hapa, kama mbuzi wamehifadhiwa tutakula nini? Kitu walichofanya, walifanya maandamano, wakawazunguka lile boma lile fensa mbuzi, wakisema ndugu zetu wadhulumiwa, ndugu zetu wamefungiwa, wapeni uhuru wao, wapeni uhuru wao. Mbuzi wakaamshana, jamani, mpaka mbwa mwitu atusikitikia tumefungiwa, vunja boma. Kilio lia mwenye na mtumbali. Mbwa mwitu pia wameona sisi twadhalilishwa, pambana. Wakaliangusha, wakatoka. Wakitoka tu mbwa mwitu walibadilisha wimbo, chakula chetu, chakula chetu, hakuna tena ndugu zetu, hiki ni chakula chetu, hiki ni chakula. Ndivyo wanavyofanya maadui ya Kiislamu kwa watoto wa kike. Si lengo kwamba wanawasikitikia, lakini mbona hawa wanawake wa Kiislamu, ukitafuta katika hisabu ya wanawake wanaoishi na izza na utukufu, hakuna zaidi ya mwanamke wa Kiislamu. Yuko ndani ya nyumba yake, anapewa chakula chake, anapewa mavazi yake, amewekwa kwenye sehemu nzuri, analipiwa nyumba yake, anaangaliwa kwa kila hali. Kisa na sababu, ambiwa tunza wanao, walee watoto wako vizuri, kila kitu. Tena dini ikaiweka ni lazima mume amlishe mke, amvishe, ampe makao. Askinuhunna min haithu sakantum min wujdikum, vile mnavyoishi ndipo pale pale na wao muwape maisha kama hayo, nyumba, chakula, mavazi. Makafiri wanawake wao teseka jamani, au hamuwaoni? Wateseka, humtambui mume nani, mwanamke nani, wanakula ngumu, wanawake wao wanateseka, wanawake wao wanadhalilika. Wewe mwanamke wa Kiislamu, amka, wacha kuota ndoto za kishetani. Unaambiwa ati una nani aliyekunyanyasa? Na huyu aliyokuletea dini ndiye aliyekuumba. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Huyu alikuumba. Kama wewe umezaa mtoto hutaki apate tabu, Mungu anayekuumba vipi atakupa tabu wewe? Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatujakuteremshia Qur'an ili upate tabu. Madamu umeletewa Qur'an huna tabu wewe. Na ukijiona umeingia kwenye dhiki na tabu, ni wewe mwenyewe ulishindwa kujielewa. Uliiacha Qur'ani mpande wa kushoto au nyuma ya mgongo wako, lazima upate tabu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Yeyote ambaye atayapa mgongo mafundisho yangu, tutampa maisha ya dhiki. Atakuwa na maisha ya dhiki tu, kwa sababu pale anapoona ni furaha ndipo anapoteseka. Mwanamke wewe watakikana uwe na utulivu kiasi ya kumtuliza mumeo. Wewe mwenyewe ushakorofishwa na mabosi wako huko, umekorofishwa na wateja huko, ukija una utulivu wa kumtuliza mwingine? Una maneno mazuri ya kumwambia mwenzako mpaka akakufanyia unachokipenda, akakuwaza yeye, ambia bwana niache, nimechoka bwana. Ala, sasa kama wewe umechoka mimi nifanyeje? Kisa cha ule mvuvi. Kuna mvuvi mmoja ameenda baharini usiku mzima, hakupata kitu, amerudi na njaa, hata samaki ya kupika kule baharini usiku na njaa kweli kweli. Ikabidi ashukie hoteli alfajiri.
Akiingia kule hoteli ndio vitu vaanza kutengenezwa fresh, maandazi yale yatoka kwenye jiko limejaa, akilishika lile andazi limetoa upepo, amwambia mimi ninachoka zaidi, amwambia mimi nimechoka kukuliko wewe. Ndio wanawake zetu leo walivyo katika majumba. Wewe ukiwa umekuja umechoka, yeye amechoka zaidi. Nani atakayemsubirisha mwenzake? Nani atakayempumbaza mwenzake? Lakini dini ya Kiislamu imemfanya mwanamke katika ulimwengu ndiye zawadi ya kwanza, tunu ya kwanza. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au Allah tabaraka wa taala anawachanganya wale watoto akakupa. Kuna wengine neema, amepata mtoto wa kiume, wa pili wa kike, watatu wa kiume, kuna mwingine amepata wa kike peke yake, kuna mwingine amepata wa kike wa kiume peke yake. Lakini pia kumbuka wewe neema hii, wayajalu man yashau aqima. Na Allah tabaraka wa taala kuna wengine amewajalia ni tasa, hana mtoto kabisa, amemaliza juhudi zake, matibabu yote amefanya yeye, lakini ila la mtoto hajajaliwa. Kuonyesha Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mtendaji. Hizi ni katika neema zake, huu ni katika uwezo wake, ili ujue pale aliposema walillahi mulku samawati wal ardhi. Allahu tabarak wa taala sema, wala usilalamike kwa nini mimi nikafanyiwa hivi. La, innahu alimun. Allah tabaraka wa taala ni mjuzi katika kila analolifanya, ni kwa ujuzi wake ajua wewe unataka nini. Huenda kule kutopewa mtoto ikawa ni neema. Usijaribu kufanya mbinu za haramu, kwa sababu pengine kule kutopewa, kuna na watu wana watoto na watamani ardhi ifunguke waingie. Anamlea mtoto huu mdogoni, yuamlea ukubwani, mpaka yeye amezeeka, lakini bado aendelea kumlea mtoto huyu. Matatizo kila leo, ukimwona polisi ni kwa ajili ya mwanawe. Haya, wamwonaje huyu? Amtamani mtoto kweli huyu? Ana mtoto lakini imekuwa ndiyo sababu hana mapumziko maskini, ndiyo sababu amebeba hamu, ndiyo sababu amebeba dhiki. Kwa hivyo Allah atakavyokuweka, sema alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, namshukuru Allah ambaye amenifanya bora kuliko wengi. Vile ulivyo wewe ni bora kuliko mwingine. Wapenzi waumini, kama tumejua mtoto ni zawadi, mtoto ni hiba, ukaletewa nguo tu na rafiki yako au na kipenzi chako chochote, yuko safari akakuletea kitu, kitu kile utakitunza sana, maanake asema sitaki mkichezee, hii ni zawadi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alilia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa cheni, mkufu ambao mkewe Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha, wakati mwanawe Zainab bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alipoolewa, mumewe alipoingia kwa mkewe Khadija alimpa mwanawe zawadi, cheni. Cheni ile Khadija ajulikana alikuwa ni mwanamke tajiri, aliishi nayo Zainab. Lakini kuna siku kulitokea tukio la mume wa Zainab Abul As alienda kwenye vita vya Badr kupambana na babake mkewe. Tuambieni watoto wetu wa kike wafanye subra majumbani, jamaa. Majumba yamedhibiti mambo. Hebu fikiria, mume atoke enda kumuua mume babake mkewe, huyu mke ana dhiki kiasi gani? Huu ni mtihani mkubwa kiasi gani? Zainab amuona mumewe afunga funga mizigo yake, mapanga yake, yuenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhiki aliyoipata mpaka Zainab amwambia, ya Allah, Sitamani wanangu wabaki mayatima, wala sitamani kumkosa baba bora Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, na mambo mawili muhimu mimi sitaki wanangu wabaki mayatima, sitamani mume wangu afe na hajasilimu, na vile vile sitamani katika maisha, katika walompata baba mzuri zaidi ya mimi, sitaki afe babangu. Huyu vita vina hatari kwake kwa watu wawili muhimu, baba na mume. Watoto wetu wa kike leo kwa jambo dogo, na wewe unasimama kwa sababu mke ashakupiga presha huko, unamwambia wewe hakukupata na njaa bwana, alikuona umeshiba ndio akaipata hiyo figa akaipenda, kaa hapa, chana naye mshenzi huyo. Hebu ifikirie nyumba hii. Abul As akatekwa nyara, akatekwa mateka, vita wakashinda Waislamu na Abul As akafungwa kama mtumwa. Amepatikana kwenye vita hivi kama mateka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ofa, mwenye ujuzi awasomeshe watoto wa Kiislamu katika wale mateka. Jamani, tusidanganyike, hii dini imeenea katika maisha. Hawa ni makafiri, lakini pamoja na ukafiri wao Mtume asema nitawasamehe, sitawaua kama utakubali kuwasomesha. Wajua ufundi sarmala, chukua kikundi cha watoto wa Kiislamu wasomeshe usarmala. Leo tuambiana kusoma makafiri. Elimu ni yetu ilipo. Waallama Adama alasmaa kullaha, elimu yote ni yetu Waislamu. Muhimu iwe ni elimu ambayo ni sahihi. Hana uwezo huo, alipe fidia. Makafiri walivyo na inadi, mpaka familia yake ya Abul As, kwa kujua huyu ni mkwe wa Mtume, hawakumsaidia kumlipia atoke, ili wazidi kumkera, manake ataumia mtoto wa Mtume, binti yake, ataumia Mtume mwenyewe kumuua mkwewe. Hana kitu Zainab. Akatoa mkufu wake akampa ndugu yake Abul As, akamwambia nenda ukanikombolee mume wangu. Ilipoletwa ile cheni, Mtume kuifungua akamkumbuka mkewe Khadija, fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwangalia alivyokuwa mkwe mzuri, aipokea cheni ya kwake kwa ajili ya kumkomboa adui yake. Wanaotwambia kwamba Mtume alikuwa katili, je, huu ndio ukatili wa Rasulullah? Waislamu, tuisomeni dini yetu vizuri, tumtambue mtume wetu, tujue namna ya kumsifu, kumueleza mtume. Tukimtezea ngoma tumefanana na wao, hatujamtangaza mtume. Lakini mtume ataka vitendo katika nyumba zetu zionekane athari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaipokea cheni ile, akaiangalia, yatoka kwa nani? Yaambiwa yatoka kwa binti yako Zainab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampokea Abul As, alafu akawaita wale wanajeshi akawaambia, nawaomba kama mutaridhika, Rasulullah, wewe ndiye kiongozi wa jeshi hili, waliomba tabia bora gani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nawaomba kama mutaridhika, hii cheni irudi kwa Zainab. Hii ni zawadi ya mke wangu alimpa mwanawe Zainab. Masahaba wa Mtume waambia Rasulullah, waomba nini kwetu wewe? Irudi cheni. Akampa Abul As, alafu akamwambia njoo na maneno mawili ya siri nataka kukwambia. Angalia adabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe imamu wako waweza kumkaripia mbele ya watu, hamfai nyinyi, sijui masheke wana hivi. Angalia adabu ya Mtume, alinda heshima ya kafiri adui alokuja kumua. Jamani, Uislamu tuusomeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa naye kando, akamwambia jambo la kwanza, mwambie Zainabu hii cheni ni ya mamake Khadija, ahifadhi cheni ya mke wangu, asitelekeze, ailinde hii. Akamwambia ndiyo sawa, lakini la pili ninalokwambia mimi, Kushateremka aya ya kusema wale watakaokuwa hawataki kuwa kuingia kwenye Uislamu na mke ni Muislamu, hakuna ndoa tena, niregeshea mwanangu Madina. Kwa siri, wewe unakwenda kumpigia, kumfokea, umefungua nusu ya kioo na unamtukana mkwewe juu uko flati ya 5, shanzi shuka huku. Wewe unafikiria sisi ni watu wa kuchezewa? Wewe ulijua unaingia mlango gani? Mlango gani nilioingia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amwambia na kuomba, hakuna tena nafasi, nimewaacha kwa miaka niliyowaacha kubaki pamoja, lakini sasa ni amri ya dini kwamba yule ambaye hakusilimu hawezi kumuoa mwanamke ambaye ni Muislamu, mregeshe Zainab. Na kweli alipofika tu yule bwana, Zainab amkaribisha mumewe, ameingia, amwambia kuna nini? Amwambia nina salamu za babako, mimi kuanzia sasa hatufai tena mimi na wewe kwa uhusiano. Kafiri jiadui, lakini mwenye ahadi. Waislamu khamsa salawati hawana ahadi, wizi. Tofauti iko wapi? Huyu ni kafiri, hana dini, lakini amechukua ahadi kwa Mtume kwamba nitamregesha madamu umeniambia si mke wangu tena. Na mkewe ataka kumkaribia, amwambia mimi na wewe tumemaliza, salamu zangu funga funga na kupeleka kwa babako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, haya ndiyo maisha. Kwa hivyo tunachothibitisha hapa ni kuonyesha kwamba mwanamke ni sehemu muhimu, binti wa kike. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia Zainab, wewe ni mwanangu umeslimu, wachana na mumeo twende. Kwa heshima na adabu ya Mtume alimbakisha kwa mumewe. Zainab akamwambia Rasulullah, sitahama na nyinyi, wacha labda niongee naye, naogopa mimi niende peponi na mume wangu na watoto wangu, tumuone mzee wetu wa nyumbani yuenda motoni. Rasulullah amwambia baki, fanya kazi. Lakini mwisho alikuja kusilimu Abul As, akiwa Zainab baada ya kuishi naye kwa mwaka mmoja alifariki dunia Zainab. Na Abul As kwa ukweli aliouona kwa binti huyu, mwanamke huyu, kilio chake alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi, kwa lugha ya leo, sitoboi ya Rasulullah, siwezi kuishi baada ya kufa Zainab. Na hakumaliza muda ila Abul As naye alifariki. Wapenzi, ninachokusudia kwamba watoto ni neema, ni tunu, ni zawadi, na zawadi inahifadhiwa na kulindwa. Na hivi ndivyo alivyokuwa akilinda Mtume watoto wake, hasa watoto wa kike. Alikuwa Fatima akiingia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anambusu bapa la uso lake. Lakini pia watoto ni pambo letu la maisha ya dunia. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairu amala. Mali na watoto ni pambo la dunia. Nguo yako ikiwa ni pambo, wakati wote inabaki imefuliwa vizuri na imepigwa pasi vizuri, kwa kwenye henga vizuri. Haiwezi kuwa ni pambo lako alafu ikatafutwa kwenye sijui makochokocho gani huko, itawekwa vizuri. Kama watoto ni pambo, lazima tulijue pambo letu, tujue kulitunza pambo letu. Leo malikizo haya tulionayo, tujue watoto wetu watakuwa wapi. Kuwe na khuta ya wazazi wameplani kwamba kwa likizo hii ndefu mtoto wangu kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi atafanya nini, wakati gani atakuwa wapi, wakati gani atakuwa wapi. Ndugu zangu Waislamu, tunavyoishi saa nyingine twamthamini mbuzi kuliko mwana tuliomzaa. Wewe waweza kuwa umekusudia una wageni wako, ukanunua mbuzi kichinjioni, kesho utamchinja. Basi utakapomfungia kwa siku waweza mpitia mara mbili tatu, ukajua anakula vipi, kamba haijamtatia, yuko salama. Unaagiza, mmemwangalia, mmemtembelea mbuzi. Lakini mwanayo mnapambana usiku katika kulala, hujui watembea wapi, hujui yuko wapi, hujui rafiki yake. Na jamani, ulimwengu sio Ulimwengu wataka kuwalinda watoto, kama wakati huo Mtume alikuwa akituhimiza tuwalinde watoto wetu, akituambia kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Wakati huu je, wa utandawazi yatakikana kiasi gani? Maafa yaliyoko ulimwenguni leo ya kila aina, dunia ilivyojitangaza kupambana na Allah kwamba yale ya uchafu, yale maovu yamekuwa na bendera yake leo ulimwenguni. Angalia, tulikuwa misikiti, lau utatoa khutba inayozungumzia liwati, utakuta msikiti ule mara waweza pigwa kalamu akamwambia, bwana hutaki khutba hizo. Vipi hutaki? Urarue msahafu basi. Msahafu umeeleza hatari hii, wewe hutaki tuizungumze juu ya mimbar. Hii ni hatari, haingerekodiwa na Qur'ani. Katika dhambi zote katika ulimwengu hakuna dhambi inayotisha kama dhambi ya liwat, kwa sababu ni dhambi iliadhibiwa mpaka ardhi wata watu. Waja'alna 'aliyaha safilaha, Allah aliibadilisha ardhi juu chini, kwa kuwa ardhi ile imetokea tukio hilo. Leo tuna watu wakitawadhi watongoza watoto watu kwenye udhu. Kuna bwana mmoja anamuona ana miaka 60 na 70, azungumza na mtoto wa miaka 16 au 15, 14, kwa siri siri atawadhi. Ukimwangalia abadilisha kichwa. Nikamfuata yule mtoto baada ya swala, nikamuuliza ule mzee alikuwa akikuuliza nini? Sijui nini. Nikamwambia wajua wewe ni nani? Nikamfanyia counseling nzuri. Mpaka leo yule bwana anisalimii. Sasa ulikuwa ukizungumza na nini wewe? Mbona umekasirika? Kwa hivyo ni mambo ambayo lazima yatahadharishwe. Ni mambo mabaya sana wewe kuweza kuwa na mtoto wako ukijua Allah amenipa mtoto wa kiume kisha arudi awe na umbile la kike, ni jambo la kusikitisha sana. Ni dhulma ilofanya mpaka ardhi ibadilishwe. Lazima Waislamu tuwe mbele katika kukataza minkar kama hii, na ni lazima misikiti ifanye mipango kama wazazi wanastahiki wajue malikizo haya watayatumia kivipi, na misikiti pia iwe khutba yake. Msikiti katika mtaa ujue kwa likizo hii tutawafanyia nini hawa watoto wetu, vipi tutaweza watoto wa mtaani kuwadhibiti. Maimamu wakae wapange baramiji ambazo zitawasaidia hawa watoto wawe kwenye ulinzi wa imani. Tutakuwa labda na kongamano la watoto wiki inayofuata, tutakuwa wasafishaji mtaa, watoto wa mtaani wanakuja wanapewa maidha ya dakika 15 20, alafu wanatembea kusafisha mtaa, unawajenga watoto kuwa ni watendaji. Kutakuwa na wiki ya kuweza kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, tutakuwa na hiki na ili wale watoto kwa sababu msipowapangia nyinyi, kuna waovu wanawapangia watoto hawa. Na ni wangapi katika walimu wanalalamika kwa hii likizo ndefu? Asema wakirudi tunapata kazi kubwa, manake wanakuwa zero kabisa. Tunaanza tena tarbia upya kabisa, kwa sababu kule nyumbani ilichukuliwa ni wakati wa likizo, kila mmoja aende anavyotaka. Wapenzi waumini, Allah tabarak wa taala sema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na watoto wenu na moto wa Jahannam. Waquduha nnasu walhijara, moto wa Jahannam ni tofauti, kama huu unatumia kuni, ule kuni zake ni mawe na wanadamu. Kama moto huu ni wapishi wanaosimamia, alaiha malaikatun ghiladhun shidad, ni malaika wenye hali ngumu, walio wakali, waloundwa kwa tabia ya kuadhibu. La yasuna Allaha ma amarahum, malaika hawa hawasikii la yoyote ila lile waliloamrishwa na Mola wao. Wayafaluna ma yu'marun, malaika hawa wanafanya yale yale tu walioamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Hakuna mahali panapotisha kama kwenye moto wa Jahannam. Mmoja kama sikosei, Ibn al-Jauzi rahimahullah Asema lau mtu ataingizwa kwenye moto wa Jahannam lahdha, kwa maana aingizwe na kutolewa bila kusimama hata nukta moja ndani ya moto, aingizwe na atolewe. Akitolewa atakaomuona watakata roho kwa harufu mbaya atakayotoka nayo na sura za kutisha, atakayemshuhudia atakufa. Je, huo moto ni hatari kiasi gani jamani? Si yeye yule aliyeingizwa motoni, yule atakayemshuhudia mtu ametoka motoni, basi atakata roho kwa harufu atakayotoka nayo mbaya, na vile vile sura yake ilivyobadilika kuwa mbaya, amwonaye atakufa. Ni kwamba moto sio mchezo. Kama mwanao hapa duniani unamlinda hata mwiba usimdunge, basi kumbuka kuna moto wa Jahannam. Lazima tuwe macho jamani, lazima tuwe macho na watoto wetu, lazima tuwajenge iman, durusi za tauhid za kuwajenga watu kwamba watoto wetu wamwamini Allah kikweli na waamini maisha yao yako kwa Allah, yaweze kutengenezewa. Wafanyi biashara, makampuni wawe tayari kujitolea kwenye malikizo haya, kusapoti vitu kama hivi. Misikiti iwe na semina, iwe na multaqayat, iwe na makongamano, kuwe na camps za vijana, zote ziweze kuwasaidia, kwa sababu ulimwengu unapowaelekeza watoto wetu ni pabaya. Statistics zilizotoka karibuni ni kwamba watoto wa mashuleni 56% kunaendelea ushoga ndani ya mashule. Sasa hebu fikiria hatari hii. Tusipokuwa na imani, vyuo hivi vikuu mpaka masekondari wanasema 56 tabia hii ya wanaoita shudhudh ya jinsia moja, waume kwa waume na wanawake kwa wanawake, 56%. Tusipokuwa macho waumini, twafikiria tutakwenda kumwambia nini? Na Allah asema kama anavyosema Mtume, wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, kila mchunga ataenda kuulizwa. Kwa nini tusijitolee? Kila mfanyibiashara, hawa watoto nyumba zao ndio zinaonunua biashara. Changia msikiti katika kuifanya kazi. Makampuni hawa kesho ndio watakuwa wafanyikazi wenu, hawa ndio watanunua, hawa ndio watasafiri kwenye magari yenu. Changieni kwenye mitaa, kupatikane kwenye likizo hii kuwe na mabadiliko. At least hawa watoto wajue kwamba kumbe sisi twapendwa na jamii. Na wazazi mlio nyumbani, wasia wangu, badilisheni mfumo. Wazazi wengi hulalamika watoto wanapokuja kwa likizo, itafunguliwa lini hii shule tupumzike? Unampa picha mtoto kwamba kumbe kule shuleni hakuna faida, ila ni starehe ya mzazi apate kupumzika nyumbani. Kumbe kule shule ni jela mimi. La, waonyesheni watoto wamerudi kwenu, mnawatamani, mnawapenda, mnawahurumia, mnawasaidia, ili wahisi kwamba kule kupelekwa kule ni kwa ajili ya mapenzi ya mzazi wangu. Hapa nyumbani anipa kila kitu, kwa kuwa hawezi kunipa elimu ndio akanipeleka kule, ili pia na elimu niipate. Lakini msijenge picha kwamba kule ndiyo salama ya mzazi asipandwe na presha kwa ajili ya fujo la nyumbani la watoto. Utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama akichukia kusoma huyu mtoto. Wapenzi waumini, Allahu tabaraka wa taala ametujalia na neema nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihisabu neema za Allah hamwezi kuzifikia idadi yake. Moja katika neema tuliyopewa ni neema hii ya watoto. Lazima tuitambue na lazima tuifanyie kazi, ili tujue kwamba kwanza ni sababu kujua kuwa watoto wetu ni vipande vya maini yetu vinaotembea, kama alivyosema mmoja, wa innama auladuna bainana akbaduna tamshi ala al-ardhi. Hawa watoto wetu tulio nao tujue kwamba ni vipande vya maini vinatembea juu ya ardhi hii. Kwa hivyo lazima tuvilinde vizuri, na mwanadamu yoyote Asipoishukuru na akaitumia neema yake vizuri, ataulizwa siku ya Kiyama, thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Na kuishughulikia na kushukuru neema ni pale utakapoitumia vizuri. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.